Mwizi huwa hataki kuibiwa, na mkosea watu heshima huwa hataki kukosewa. Ninajaribu kusema nini kwa kutumia misemo hiyo? Kuna kanda moja ya Rais Ruto imeweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba lazima Kibaki aende nyumbani, apende asipende.
Are telling Mwai Kibaki it will not be long. He will have to quit State House because he did not win. Tuko pamoja? We are making it categorical that this is not going to be about a day, it is not going to be about a week, it's not going to be about a month, it is going to be until we are telling Mwai Kibaki.
Huyo ni Rais Ruto akisema kwamba Kibaki lazima aende nyumbani. Na hii kanda inazidi kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii na Wakenya, aswa baada ya wanajeshi pamoja na National Intelligence Service kuwaonya Wakenya kutoimba Ruto must go. Ruto must go. Ladies and gentlemen, William Ruto alipokuwa anamuimbia Mwai Kibaki kwamba penda sipende lazima atatoka ikulu kuu ya Kenya aende nyumbani, kipindi hicho hatukuona wasimamizi wa KDF pamoja na hatukuona National Intelligence Service kipindi hicho wakishiriki kwenye mchakato wa kuwatishia wananchi pamoja na William Ruto wasije wakaimba kwamba Kibaki must go. Mbona nimeweza kuleta hii kanda hapa, wapenzi watazamaji? Hivi juzi tumeona viongozi wa serikali ya Mheshimiwa Ruto pamoja na wasimamizi wa KDF wakiwatishia wananchi kwamba wasije wakaonekana wakiimba Ruto must go, kwa sababu walisema kwamba wananchi wakiimba Ruto must go ni tisho kwa usalama wa kitaifa. Wacha niweze kuuliza hivi kabla hatujaweza kusonga mbele. Kipindi ambapo William Ruto alikuwa anamuimbia Kibaki must go, hakujua kwamba kipindi cha Kibaki kusema kwamba Kibaki lazima atoke State House ilikuwa ni tisho kwa usalama. And that is the reason as to why nimeweza kusema kwamba mtendea watu mabaya hataki kutendewa, kwa sababu yeye kipindi ambapo alikuwa anatendea wengine mabaya alikuwa anaona ni furaha, yeye akitendewa anaona ni vibaya. Mwizi hataki kuibiwa, lakini akiibia wengine hiyo ni furaha kwake. Kipindi cha Kibaki, William Ruto alipokuwa anaimba kwamba Kibaki must go, alisema ni kwa sababu kwamba Kibaki alikuwa amekataa kuwaundia wananchi kazi, na kazi ambazo alikuwa amesema eti kwamba Kibaki ameunda, Kibaki alikuwa amesema eti kwamba ameunda kazi za mjengo, ameunda kazi ya kwa mjengo pamoja na ameundia kina mama kazi ya biashara, vijana wa bodaboda ameweza kuwaundia kazi. Kipindi hicho William Ruto akakataa kwamba hizo sio kazi, kuwekea akina mama sijui nini mboga, akina mama mboga, hizo sio kazi, vijana wa bodaboda hiyo sio kazi. Kipindi hicho aliweza kusema. Sasa hivi William Ruto ndiye wa kwanza kuambia vijana kwamba vijana wa bodaboda hiyo ni kazi, haya akina mama mboga hiyo ni kazi. Na ukiangalia 2007 alikuwa anakataa. Wakati huo ndiye alikuwa anaimba kwamba Kibaki must go, na akasema kwamba sababu ambayo ilikuwa inafanya yeye kuweza kuimba Kibaki hakukuwa amewaundia wananchi kazi. Sasa hivi Rais Ruto yeye ndio president, anaimbiwa Ruto must go. Mbona asivumilie jinsi ambavyo Kibaki aliweza kuvumilia, hakuzungumza chochote, hakuweza kutafuta KDF kuweza kuwatishia wananchi, hakutafuta National Intelligence Service kuweza kuwatishia wananchi. At least Kibaki did his best. Tunaona Thika Super Highway, aliweza kuleta elimu ya bure. Sasa what is President Ruto's legacy? Let us speak the truth. What is President Ruto's legacy? Nothing. 3 years down the line, extrajudicial killings, abductions, high cost of living, high cost of products, no employment, high rate of corruption. Hayo ndiyo yameweza kujaa. Hayo ndiyo yameweza kuchochea wananchi kwa wanaimba Ruto must go. Yeye akiimbiwa Ruto must go, anaona kwamba sasa wananchi wanamfanyia vibaya, hiyo ni tisho kwa serikali, hiyo ni tisho kwa usalama wa taifa la Kenya. The same way aliweza kuimbia Kibaki, Kibaki must go, is the same way wananchi wanapaswa kumuimbia asipofanya kazi. So ni jukumu la rais wetu wa taifa kufanya kazi, ndiposa wananchi wasimuimbie Ruto must go. At least kipindi ambapo alikuwa anaimbia Kibaki eti kwamba lazima atoke State House, Kibaki alikuwa amefanya kazi. Sasa yeye akiimbiwa Ruto must go, hakuna kitu ambacho amekifanya. Kitu ambacho anakifanya ni kurecycle the political rejects pamoja na kuleta viongozi wa upinzani ndani ya serikali ili kutuliza mawimbi ya joto la kisiasa. Do we have a country here whereby mkosea hataki kukosewa, mwizi hataki kuibiwa, mtukana watu hataki kutukanwa? At least Mwai Kibaki alikuwa amefanya kazi, hata kana kwamba William Ruto alikuwa anasema kwamba lazima atoke Ikulu. Yeye amefanya nini? Legacy yake ni gani? Let me just ask you. Assist me in commenting. Legacy ya Rais Ruto ni gani? Mimi sina mengi, ila tu nilikuwa nawakumbusha haya. Kipindi cha Kibaki hatukuona Kibaki akitumia KDF. Hatukuona Kibaki akitumia National Intelligence Service kuweza kuwaonya wanasiasa pamoja na wananchi wasiimbe kwamba Kibaki must go. Yeye ndiye ameweza kuona kwamba yeye ndio so special, ametafuta KDF, ametafuta National Intelligence Service kuwatishia wananchi eti kwamba wasiimbe Ruto must go. Hiyo inaashiria nini? Number one, William Ruto ameogopa. Ameogopa kwamba hii mambo ya Ruto must go huenda yakamletea aibu. Uliona ule mchezo wa Gabon na Harambee Stars. Mashabiki kutoka Gabon walikuwa nchini Kenya, viongozi mbalimbali, na wanaimbiwa Ruto must go. Ameona kwamba hii movement ya Ruto must go ikiendelea inaweza ikafanya mpaka mahala popote ambapo anaenda anaimbiwa Ruto must go. So hii ilikuwa ni njia moja ya kuwatisha wananchi wasiendelee kuimba. Wazo lako ni lipi?